BMG pamoja daima.
Naibu Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana na Ajira, Antony Mavunde ameitaka jamii kubadili fikra na mtazamo kuhusu haki za watoto na kuacha kuwatumikisha katika ajira hatarishi. Naibu Waziri Mavunde ametoa kauli hiyo Jijini Mwanza kwenye maadhimisho ya siku ya kupinga ajira kwa watoto duniani yaliyoandaliwa na shirika la kutetea haki za watoto wafanyakazi wa nyumbani WoteSawa.
Na nichukue fursa hii kipekee kabisa kutoa ahadi ya serikali ya kwamba kama serikali tutaendelea kuzisimamia sheria, sera, kanuni na taratibu mbalimbali zilizowekwa kwa ajili ya kumlinda mtoto wa Tanzania. Tunafahamu kabisa hakuna taifa lolote duniani ambalo linaweza likapiga hatua katika ustawi wa nyanja mbalimbali lisipofanya uwekezaji mkubwa katika kundi kubwa hili la watoto na vijana. Na kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi, ni dhahiri kwamba asilimia kubwa ya watu tulionao katika nchi yetu ya Tanzania, zaidi ya asilimia 50.1 ni ya vijana wenye umri kati ya miaka 18 na kushuka chini. Ni idadi kubwa sana ambayo kama taifa na serikali yoyote makini lazima ihakikishe inatengeneza miundombinu ya kuweza kusaidia vijana hawa kufikia malengo yao, na mojawapo ni kuhakikisha kwamba unafanyika uwekezaji mkubwa na kulinda haki na maslahi ya watoto. Kama serikali tunaendelea kusimamia sheria, lakini pia tumeona sheria peke yake sio mwarobaini. Sheria zinaweza zikawepo, adhabu inaweza ikawepo. Ni muda sasa jamii yetu ikabadili fikra na mtazamo juu ya mtoto. Wako baadhi ya wazazi wanaochukulia watoto kama ni sehemu ya kuongeza kipato, wanaochukulia watoto kama ni sehemu ya kuongeza kipato katika familia kwa kumfanya mtoto aende kufanya kazi, na mzazi yeye anaiangalia leo yake, lakini haiangalii kesho ya mtoto. Kwa hiyo hata ukitunga sheria kali namna gani, kama fikra zetu, kama mitizamo yetu haiwezi kubadilika juu ya haki na nafasi ya mtoto, utaweka hata sheria za kunyonga watu, lakini bado hautakuwa umetibu tatizo. Tatizo kubwa tulionalo, ambao nawashukuru sana ndugu zangu wa WoteSawa na taasisi zingine zote, tatizo kubwa tulionao ni fikra zetu na mtazamo juu ya watoto.
Mkurugenzi wa shirika la WoteSawa Angel Benedicto amesema bado kuna changamoto ya watoto kutumikishwa, ambapo shirika hilo limebaini zaidi ya watoto 1000 walioajiriwa katika kazi za nyumbani Jijini Mwanza, huku akiomba serikali kufanya marekebisho katika sheria kandamizi kwa watoto.
Idadi ya wafanyakazi wa nyumbani, huwa tuna miradi mbalimbali ambayo huwa tunafanya recruitment, tunasajili hao watoto na kuwatambua katika maeneo yao ya kazi. Wasichana tuliweza kupata 1259. Hao ni wasichana ambao wako jiji la Mwanza, na hizo ni kata chache tu, kama kata 8 au 10 na kata 8, ni kata chache sana. Hao watoto wanafanya kazi za nyumbani, lakini wavulana wakiwa 118 tu, hivyo kuleta jumla ya 1373. Hao ni watoto ambao wameajiriwa katika kazi za ndani. Lakini pia tuliweza kutoa mafunzo kwa hao vijana 493 ambao wasichana wakiwa 397 na wavulana wakiwa 96. Ndugu mgeni rasmi, tumeweza kuokoa watoto ambao walikuwa kwenye kazi hatarishi katika umri mdogo na wako kwenye hatarishi, na viongozi wa serikali za mitaa, polisi kupitia dawati, maafisa ustawi watakuwa mashahidi wetu. Na tayari watoto 137 kwa mwaka 2016 17 18 tumeweza kuwaokoa, hao wakiwa chini ya miaka 14, tunamaanisha 12, 11 na kadhalika. Tunazo sheria mbalimbali ambazo zina mkanganyiko, ambazo sisi kama wadau tunapokuja kutekeleza tunapata ugumu kidogo. Tungeomba basi, ndugu mgeni rasmi, kwa kushirikiana na ofisi yako tuweze kuziangalia hizi sheria, kwa sababu tayari kama WoteSawa tumekuwa na uzoefu wa kujua hii sheria ni nzuri imeandikwa, lakini kwa mazingira ya kawaida haitekelezekeki. Tunafanyaje ili kuhakikisha kwamba sheria inatekelezwa? Kwa hiyo ndugu mgeni rasmi, tunaomba uweze kuungana pamoja na sisi.
Akisoma risala ya watoto wafanyakazi wa nyumbani, Elizabeth Lawi ameiomba serikali kuwasaidia kuondokana na changamoto zinazowakabili, huku akilipongeza shirika la WoteSawa kwa elimu linayotoa katika jamii.
Ninyi ni mashahidi kwamba watoto tunaofanya kazi za nyumbani tunakumbana na changamoto nyingi katika mazingira yetu ya kazi, kama vile kulipwa mishahara chini ya kiwango kilichowekwa na serikali cha shilingi 40,000 kwa wafanyakazi wanaoishi nyumbani kwa waajiri wao na shilingi 80,000 kwa wale wasioishi, 130,000 kwa wale wafanyakazi walioajiriwa na watumishi wa serikali wa ngazi za juu, 150,000 kwa wale maafisa wa ubalozi, wafanyabiashara wakubwa. Kutolipwa kwa wakati au kutolipwa kabisa. Baadhi ya wazazi na walezi wetu kupokea mishahara yetu ilhali tunaofanya kazi ni sisi. Kukosa huduma za afya pindi tunapougua kazini. Kufanya kazi hatarishi kwa afya zetu bila vifaa maalum. Kwa namna ya kipekee tunapenda kumpongeza mkurugenzi wa shirika la WoteSawa, Dada Angela, ambaye alikuwa mfanyakazi wa nyumbani kama sisi, lakini hakupenda kukaa kimya na hivyo kuanzisha harakati za utetezi wa haki zetu kupitia kuanzishwa kwa shirika la WoteSawa. Hivyo shukrani zetu za dhati ziwaendee shirika la WoteSawa na wafanyakazi wote, kwani kupitia shirika hili tumeweza kufanikiwa na mambo mbalimbali kama vile kupewa mafunzo ya kutambua haki, wajibu, sheria zinazotulinda, afya ya uzazi, elimu ya ufundi stadi na ujasiriamali, kushiriki katika vipindi elimishi vya redio na television, kupata msaada wa kisheria na kisaikolojia pale tunapofanyiwa ukatili na unyanyasaji toka kwa waajiri wetu au watu wengine. Ndugu mgeni rasmi, tunaamini kuwa yafuatayo yanaweza kutuvusha kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine ili kufikia malengo na kutimiza ndoto zetu kama ifuatavyo. Tunaiomba serikali ilizie mkataba wa shirika la kazi duniani ILO namba 189. Kazi za nyumbani ziheshimike kama kazi nyingine, na sisi wafanyakazi wa nyumbani tutambulike na tulindwe. Ndugu mgeni rasmi, tunaomba kima cha chini cha mishahara kilipwe kwa mujibu wa sheria, na kama inawezekana tungeomba kima cha chini kiongezwe. Ndugu mgeni rasmi, kundi la vijana wafanyakazi wa nyumbani ni vijana kama vijana wengine, hivyo tunaomba tukumbukwe katika fursa zinazowalenga vijana.
Mkuu wa wilaya Nyamagana Mary Tesha anatoa rai kwa mashirika mbalimbali kushirikiana na serikali kufichua wanaowaajiri watoto.
Kuna sekta nyingine pia wanaajiri watoto na wanawanyanyasa kweli kweli. Kwa hiyo tunaomba na mashirika mengine muangalie kwenye maeneo hayo mengine, kwenye uvuvi, kwenye viwanda, kwenye migodi na maeneo mbalimbali, wapo pia wanaoajiri watoto. Kutusaidia serikali kufichua ili serikali ichukue hatua.
Maadhimisho ya siku ya kupinga ajira kwa watoto duniani huadhimishwa Juni 12 kila mwaka, yakilenga kuhamasisha jamii kuondokana na ajira kandamizi kwa watoto, ingawa sheria ya mtoto ya mwaka 2009 inaruhusu mtoto mwenye umri wa miaka kuanzia 14 kuajiriwa kazi zenye staha na zisizo hatarishi katika makuzi yake.
Kauli mbiu ya maadhimisho ya mwaka huu ni imarisha usalama na afya kwa wafanyakazi wa nyumbani. Dunia inatambua changamoto zinazoambatana na ajira mbaya na zisizo za staha kwa watoto. Sisi ndani ya WoteSawa tumedhamiria kuendelea kutetea maslahi ya watoto wafanyao kazi za nyumbani na kupinga ajira mbaya kwa watoto.
Kutoka jijini Mwanza, naitwa George Binagi, BMG.
BMG pamoja daima.